Nilikuwa nawatamani sana, mnanielewa eh? Lakini makamanda, sasa hivi ni saa 11:05. Tuna viongozi wa kitaifa wanatakiwa wahutubie, na mmesikia wabunge wengi. Sasa mimi nitasema tu jambo dogo sana, dogo sana. La kwanza, nasikia huyu Chaudenda Pombe Waitara anasema, naomba mnisikilize, si mnanielewa? Sababu huyu mbunge wenu alipotangazwa tu nikamwona ofisi ndogo ya bunge pale. Amekuja yuko na Kaprado. Kaprado kama kuna Kaprado fulani hivi keupe kangu ka zamani sana cha mwaka 2006. Sasa nikamuuliza, wewe mshikaji, ulikuwa unaendesha bodaboda juzi, hii Prado umetoa wapi? Si umenielewa? Nikamwambia usije ukawa umepiga mkopo milioni 500 CRDB, utatoka kavu. Si unanisoma vizuri? Nikamwambia kama umeingia kwenye ubunge ukathubutu ukaenda kukopa milioni 500, tafsiri yake ni kwamba hutakuwa na mshahara hata shilingi moja. Na kwenye kazi hizi za uwakilishi zinahitaji uwe na fedha za kukuwezesha kuzunguka kuzunguka kuongea na wananchi wako. Nikamwambia mzee, nakupa miezi 9. Nikamwambia kama ni kidume kidogo labda miaka 2 tu. Kama kidume zaidi unaweza kukomaa hata miaka 2 na nusu. Sasa juzi tuko kwenye bunge la budget, anaongea, anaiambia serikali ya Magufuli, mmeshindwa kutengeneza barabara jimboni, mmeshindwa kuleta maji bungeni jimboni, mmenunua ndege wakati wakulima huku mmewanyima hela za uwekezaji, mmeshindwa kupeleka pesa kwenye huduma za afya. Alafu leo miezi 2 baadaye Waitara yule yule anatoka huko ambako alikuwa anasema Magufuli wewe umefeli, unatakiwa urushiwe mawe na Watanzania kwa sababu uliwadanganya. Anasema eti Magufuli ni jembe. Hivi hizo ni akili, ni matope? Ndugu zangu, eti anadai eti Asia Msangi ni mwanamke, sio? Mwanamke hafai kuchaguliwa, sio? Hivi mimi hapa ni mwanamke, ni mwanaume? Naomba muongee kwa sauti. Mimi hapa ni mwanamke, ni mwanaume? Hivi ukimweka Halima Mdee hapa kacha, ukampiga na Waitara.